Ehe, swali.
Asante, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Umezungumza msemaji wa chama. Chama cha CCM ni kikubwa, kina wanachama wengi na ndio maana tumeona kazi mliokuwa nayo na mpaka sasa umeweza kuweka hadharani majina katika uteuzi wa awali. Lakini kumekuwa na baadhi ya wanachama wenu wao wakizungumza pengine kwamba baadhi ya taratibu hususan kama ulivyozungumza katika mchakato wa urais, wanaona kwamba hawakutendewa haki. Wewe umepewa kisemeo kama msemaji wa chama, hili unalisemaje mbele ya umma ili kuweza kuwatoa wasiwasi wale ambao wamekuwa na mashaka kama hayo, Mheshimiwa Makalla?
Shida sasa siwajui hao watu, na chama chetu hakijadili watu, chama chetu kinajadili issue. Hii si issue hii ya leo. Sisi hatujadili watu, sisi tunajadili issue, na leo nilichowaletea ni issue, na ndio maana mmejaa hapo, na ndio maana wengine wamelala hapo. Sisi hatujadili watu. Kazi ya uteuzi ndio nimewaambia tulishakamilisha, sisi tunasonga mbele, na sasa tuko kwenye hatua ya madiwani na wabunge, tunaelekea katika uchaguzi. Sisi tunajadili issue. Chama hiki ni kikubwa, kina dhamana kubwa, Watanzania wanaamini, hakiwezi kujadili watu, kinajadili mambo yanayohusu Watanzania.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, nakushukuru sana na tuzungumzie hapo hapo kwenye kujadili issue. Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kalenda ya Chama cha Mapinduzi inataja kuanzia kesho mikutano ya uchaguzi kwa UWT kuwapata wabunge wa viti maalum kwenye mikoa. Leo wamepokea majina majira ya saa 10. Je, mnaweza kuwasogezea mbele ama utaratibu ule unaendelea? Lakini jambo la pili, moja ya sifa ya mwanachama, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na jicho pana la kumulika, na katika kumulika ni pamoja na uadilifu na namna ambavyo mtu amekitumikia chama kwa muda mrefu.
Walini kesho? Ni kesho? Nafikiri kesho. Sina haki simu.
Tumeona kundi kubwa karibia wabunge 12 ama zaidi ambao walikuwa vyama vingine vya upinzani leo wameteuliwa, nao wanatakiwa kwenda kugombea. Je, walishajiunga muda mrefu mkawamulika ama mmewachukua kutokana na uzoefu walikokuwa?
Mimi nafikiri maswali yako yote yani yanataka kututoa kwenye ajenda hasa ya uteuzi. Hao wote walioteuliwa ni wana CCM. Sisi hapa hatujateua kuangalia mtu ni wa mpinzani, tumeteua makada wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kikatiba wana haki ya kupiga na kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi hatujateua watu kuangalia eti hawa ni wa chama gani, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na swala hilo la ratiba nafikiri hujaangalia vizuri. Ukitoka hapa kaulize ratiba, itakuonyesha taratibu zetu zote. Labda unao ile ya zamani.
Asante ndugu zangu waandishi, kubwa ambalo lililotuleta ndio hili ambalo ameshamaliza mwenezi. Kwa hiyo tusitoke nje ya reli. Tuna mambo mengi, stori ya leo.